Juu ya kuabudu Mungu wa kweli. Haleluya. Mungu, wapo watu wanaabudu miungu fulani ambayo wengine wameiweka hii ndio wamesimamisha, wanatarajia inaweza ikawasaidia, lakini wapo watu ambao wanaabudu Mungu wa kweli, na hii tutaenda kuipata katika Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 36 mpaka 38. First Kings, ndio hiyo Wafalme wa Kwanza 18 36 mpaka 38, kwa kizungu ni First King chapter 18 verse 36 to 38. Inasemaje? 36. Inasema ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Kwanza tunaweza rudi 35 tuone 30, hiyo ni 35. Turudi tu hiyo yetu 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. That's 7. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia Elia anasema ili watu hawa wajue kuwa wewe ndiwe Mungu. Haleluya. Yaani kwa tafsiri nyingine, ili watu hawa wajue wewe ndiye Mungu wa kweli. Sasa anaendelea kusema na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie. 38. Biblia inasema kwamba ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Mtakatifu Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Mimi niliyesimama si bora kuliko walioketi, ni neema tu Baba umenipa ili tukajifunze pamoja. Roho Mtakatifu, naomba uchukue usukani. Tumekuomba Baba, uchukue nafasi hii, utusaidie sasa, utuonekanie, utuzungumzie kupitia kwa neno lako, tukapokee kusudi lako la leo. Baba, asante, maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu, umeliachia neno lako ili likatusaidie, ili likatuwezeshe. Katika jina la Yesu Baba tunaomba, amen. Asante. Sasa kuna mambo mengine Mungu hajayafanya. Unajua, ndio maana ukiuliza mtu ambaye ameokoka, wakati ameokoka ameona mwanga katika maisha yake, lakini wakati hakuwa amemjua Mungu, kuna giza lilikuwa limefunika maisha yake, kuna kutokuona mbele kulikuwa kumefunika maisha yake. Lakini alipojua Mungu, Mungu akabadilisha maisha, Mungu akafanya mambo katika maisha yake ambayo leo naamini wote mliokuja kanisani kuna kitu Mungu amefanya kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona wengine wanasema kwamba laiti ningejua Mungu mapema, kumbe sikujua. Kwa sababu gani? Vipo vitu ambavyo vinakusubiri uingie kwa Yesu uvipokee. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna baraka za Mungu ambazo hutaweza kuzipokea kabla hujakuja kwake. Kuna nguvu za Mungu huwezi kuzipokea kama haujakuja kwake. Sasa ukija, ndio maana nasema kwamba utafuteni ufalme wa Mungu, na hiyo utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, kisha utafuta Yote haya sasa mnazidishiwa. Haleluya! Maana vipo kwake Mungu. Sijui kama unanielewa vizuri. Bwana apewe sifa. Sasa Eliya alitafuta Mungu wa kweli. Hapa Eliya anamwamini Mungu. Mara nyingi mimi napenda kusema kwamba Mungu anajua moyo. Unajua, mimi naweza sema nampenda Mungu, lakini ndani ya moyo wangu nina tashwishi, siamini Mungu huyu, sijui kama Mungu huyu anaweza kufanya. Mimi wakati sasa nikianza kujengeka imani, nilianza kumwamini Mungu. Wakati mmoja mama alikuwa ameniletea dawa, ameniwekea kwa nguo, akasema mimi ndio kijana tu, ili watu wasije wakaniona vibaya wakaniua. Yeye kwa mawazo yake akajua kwa sababu ni mimi tu. Mimi by the way, kama haujajua, mimi tu ndio the only son kwa familia yetu. Sasa mama alitafuta kila uwezalo anilinde ili niishi. Akakutana na wataalamu wakamwambia, kuna kitu tunaweza kusaidia, usaidie mtoto wako. Nini? Akaenda, alikuwa Tanzania, akaleta vitu fulani, sijui ni makucha ya nini, akanifungia kwa nguo kale ambako hutoangi, akafunga hapo, akashona na sindano, kakawa kama kabindo hapo. Sasa mimi nikitembea nikikikaguza, ninajua hata chochote kikitokea niko salama. Bwana apewe sifa. Sasa siku moja nikasikia injili inahubiriwa. Wakati wa siku nimemjua Mungu, sijui ni Mungu. Unajua, kumbe Mungu anaokoa watu kupitia. Ndio maana huwa wakati mwingine tunaweka makrusade, tunaenda outreach ministry, kumbe Mungu kupitia kwa hao kuna mioyo inaweza inaokolewa. Sasa mimi siku moja nimekaa, injili ilikuwa Mabera, mhubiri akawa anahubiri, anasema Mungu aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo akampa mwanadamu avitawale. Sasa aliposema hivyo, akili kakuja, nikasikia kwamba kama Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi, akaachia vyote tuvitawale. Kwa hivyo hichi nilichoweka hapa mimi ndo napasa kukitawala, sio hichi kinitawale mimi. Bwana apewe sifa. Nikarudi jioni nyumbani, kamwambia mama, nimesikia injili, nimeona hichi chenye uliniwekea kinisaidia, ninataka kutoa. Kaenda tena nikatoa kale kanguo tu. Najua maisha ya nyuma tulikuwa hata kale kanguo wakati mwingine hata umenunuliwa kapi, unaenda shuleni umevaa kinyasa, badala uchomekee unachomekea shati ingie, ili kale kanguo kandani kafanya nini, kaonekane na watu wajue hata wewe uko nayo. Kwanza kuna ingine ilikuwa inaitwa James Bond 007. Sasa sisi watoto badala uchomekee shati ipite, unachomekea kwa kanguo kandani, ile shati inaingia. Sasa ndio fanye nini, ionekane, ndio wajue kumbe hata huyu ako na nguo ya ndani. Hivyo ndivyo ilikuwa. Sasa nikaenda tena nikakatoa, nikamletea mama, nikamwambia hichi chenye niliwekea mama naomba utoe. Kwa nini? Wewe umechanganyikiwa, umechanganyikiwa. Kamwambia mama, nimesikia injili ya Yesu, sasa mimi namwamini Yesu. Bwana apewe sifa. Mama akasema wewe Marasian ni kama kichwa chako sasa kinaruka. Kamwambia hapana. Nikaanza kujenga imani. Nikajua kumbe Mungu sisi ametupa tuvitawale. Unajua chochote unachosimamisha katika maisha yako, unachokipa nafasi badala ya Mungu, hiyo ndiyo miungu ambayo tunaenda kuizungumzia, ambayo Eliya aliwaambia watu manabii wa Baali walikuwa wamesimamisha miungu, walikuwa naabudu miungu, walikuwa 450, 450, Eliya akiwa mmoja. Sasa Eliya unaporudi Tunaporudi ule mstari, ngoja tuone ile hiyo Wafalme wa Kwanza 18:21 inasema hivi: naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, chapter 18 verse 21 inasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Bwana ikiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ndio ni Mungu, haya mfuateni. Wale watu hawakumjibu. Unaona, kuna wakati mwingine tuna sita sita kwa mawazo mawili, sijui maisha haya niliyo nayo. Wengi huwa wanapokuja ni waombee, wanasema Pastor, tumesumbuka, tumetembeza mtoto wetu huyu, tumeenda popote, tumeenda. Unajua hayo huwa ni mawazo mawili. Jumapili baada ya ibada imeisha, kuna binti moja aliletwa, kulikuwa na askofu hapa, ilikuwa miendo ya saa inaenda karibia saa 12, binti moja akaletwa, kasema radi ilipigwa kwao. Tangu siku hiyo akaanza binti kama kuchanganyikiwa, haelewi. Wakati mmoja anaweza ona watu wanazungumza naye, wakati mwingine anaweza toroka boma anaenda. Sasa ukaanza kuambia kwamba tumezunguka, tumeenda popote na popote, lakini hatujapata msaada. Tumeona Mungu huyu, tumeambiwa juu ya Mungu huyu, tumekuja hapa ili mtuombee. Kwamba mmeweka imani sasa kwa Mungu. Hata tuliwatuma waje, nafikiri watakuwa kwa ibada hii ama ile ibada ile ya tatu. Sasa Eliya alipowakaribia akawaambia, mtasita sita kwa mawazo mawili mpaka lini? Ikiwa Mungu ndio, ikiwa Bwana ndiye Mungu mfuate, ama kama ni Baali miungu ambayo mnaona ndio miungu Mungu mfuate. Biblia inasema kwamba hawakuweza kumjibu. Kisha Eliya akawaambia watu wote, maana Eliya anataka kumthibitisha Mungu, maana anamjua. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaita Mungu ambaye unamjua, ninaamini kwamba wakati mwingine shida inatokea kwa sababu unamjua Mungu, unasema Mungu huyu ninayemjua, huyu Mungu atasimama na kunitetea. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa Eliya kuna changamoto aliwapa wale manabii wa Baali, akawaambia tutataka sasa tuthibitishe Mungu wa kweli yupi. Nyinyi mna Baali na mimi nina Mungu eh. Sasa nataka tumchinje ng'ombe, tumkatekate vipande, tumweke juu ya kuni, tuchukue maji tumwagilie, tuchukue tusiweke moto, tuite nguvu zikitakazo Mungu atakayeweza kushuka kwa moto ateketeze hizi sadaka, huyu ndio atakuwa Mungu wa kuabudiwa. Haleluya! Unaona vile Eliya anataka watu hawa 450, ana Mungu ambaye anamuelewa. Kama vile una Mungu ambaye unamjua, unapopita magumu, bonde la uvuli wa mauti, huyo Mungu ambaye unamwamini atasimama pamoja na wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hatupitie changamoto zipi, hata marafiki wakuache, unajua Mungu unayemwabudu ni Mungu yupi? Sasa kwambia tengeneza, wakatengeneza, wakakatakata ng'ombe, wakaanza wakaita sasa, kwambia ita sasa Mungu wenu. Naposoma hiyo andiko ndio inasema, and Elijah said unto all the people, come near unto me. And all the people come near unto him, and he repaired the altar of the Lord that was broken down. Sasa alipomwambia nikaribie, sasa hiyo kabla ya wale ndio tunaenda kwa wale sasa wale ndio hii 25.
Nasema Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze, kwa maana ninyi ndio wengi, mkaitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Unaona, akawaambia nyinyi ndio wengi, sasa anzeni. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Eliya, imagine, sijui kama ni wewe ungekuwa mmoja kwa watu 450 mnabishana nao juu ya Mungu wako, wana miungu. Unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukawa umeona Mungu amefanya ukajua, Mungu huyu. Eliya hajawahi kuona Mungu ameshuka na moto, hajawahi kuona, lakini ni kitu ambacho anataka leo, maana amejua Mungu. Ukiwa kwa Mungu, chochote ukimwambia Mungu, Mungu atafanya, maana ni Mungu uliye na uhakika na yeye. Haleluya! Jua Mungu wetu si wa formula moja kwamba nilimwambia hivi, yeye yuko ready, ako ready. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwa magoti. Yawezekana leo ni watu wameinuka kinyume na wewe. Yawezekana ni watu hata kwa kazi wameinuka, wanasema acha tuone. Wewe unajua, nenda kwa magoti, mwambie Mungu, ninataka uthibitike wewe ni Mungu unayesimama na mimi. Haleluya. Yaani unaenda mpaka watu unaweza kusema Mungu huyu mtu jamani, unajua Mungu anaweza kukufanya mbele ya watu, watu wakuogope. Haleluya. Anaweka tishio, watu wanajua huyu mtu si wa kawaida. Ndio maana mimi mara nyingi naambia watu, wakati wowote tunapotaka chochote, tuna Mungu aliye na uwezo, ambaye anasimama na sisi, ambaye anatutetea, bora tu tumuite. Haleluya. Sasa wakachinja ng'ombe, ndo hawa na ngoja tena nikulete mstari mwingine. Hao manabii 26 18 26 wakatoa yule ng'ombe waliyepewa wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi, tangu kidogo tu, tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema e Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. No, wanaanza kuita miungu. Ndio maana nasema kwamba elewa Mungu wa kweli. Kuna watu wana miungu wanaiabudu, lakini haiwezi kawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini una Mungu ambao unamjua anafanya. Haleluya. Sasa Eliya, sikia vile aliwaambia, wakisema e Baali, mstari inasema 27, ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka. Eliya sasa kanajua wameita Mungu, wameita miungu yao, haijatokea. Eliya sasa anajua, yeye anajua pati yake ikifika, Mungu aliye naye. Haleluya! Ni kuwa na kujua Mungu wa kweli katika maisha yako. Eliya anawaambia, anawafanyia dhihaka, anawaambia hiyo 27, akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana Mungu huyo labda anazungumza au ana shughuli au ana safari au labda amelala, sharti aamshwe. Maana walijua Mungu wao labda ana shughuli, amelala. Sasa anamaanisha hivi, Mungu Eliya anajua Mungu wake yeye halali, na kweli Biblia inasema kwamba Mungu wetu halali wala hasinzii. Haleluya, wala akili zake hazichunguziki. Huyo ndizo principle za Mungu wa kweli. Anasema 28, akapiga kelele, wakapiga kelele. Unaona hawa manabii wanaita kwa nguvu. Biblia inasema kwamba wakajikata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi, hata damu ikachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. No?
450 wameita, wametengeneza ng'ombe, wanaita moto ushuke uteketeze hizi dhabihu. Tangu asubuhi mpaka jioni hakuna. Elia anawaambia labda Mungu wenu amelala, mumwamshe, labda anaongea na watu wengine. Sasa ilipofika jioni, Elia anawaambia sasa nitazameni. Ndio hii mstari wa 30 inasema, kisha Elia akawaambia watu wote, nikaribieni mimi watu wote. Wakamkaribia. Ndio ile tulisema ndio hiyo 30. Na akatengeneza madhabahu iliyovunjika. Bwana Yesu apewe sifa. Anaandaa. Unapoona katika watu wa kitambo walikuwa kila wangeenda walikuwa wanaweka madhabahu. Unaona kama Ibrahim wakati Bwana amemwambia toka katika nchi uishio uende mpaka katika nchi nitakayokupa. Ibrahim alipofika pale aliweka madhabahu. Madhabahu ni sehemu ya kumwabudia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni kama wale pia tunaojenga nyumba, wale tuna Mungu ametuwezesha tunajenga nyumba, ni vizuri hata ukawa na chumba cha kuombea. Ni vizuri sana ukawa na kasehemu unaweza jisomea neno la Mungu na utulivu, ni vizuri sana. Haleluya. Elia akatengeneza madhabahu ya Mungu iliyokuwa imevunjika, akakatakata na yeye ng'ombe. Watu wamefungua macho wanaangalia, kama vile wakati mwingine unapitia hali, watu unajua wanafungua macho waangalie. Siku moja nilikuwa crusade, ilikuwa miaka ni 2000 and naionanga kuna CD, wakati wote tulikuwa tunachukua CD, Chacha Foto anachukua anatengeneza inakuwa CD. Tulikuwa kwa mvua, ndio maana nasema kwamba wakati kitu kizuri kinataka kutokea kuna pingamizi zinaweza. Siku hiyo tulipoenda crusade, mvua ilinyesha sana mpaka nikawa naona tutaiisha mkutano, lakini kumbe Mungu kuna kitu alikuwa amekiandaa. Mvua ilipoisha, maji yanatiririka, wakaleta. Tukiwa katika crusade, watu wamejaa Mabera hapo kwa Yasini, kiwanja, watu wamejaa kwa barabara. Mtoto mmoja akaletwa ambaye hawezi kuketi, hawezi kusimama. Ukimsimamisha tu anaenda hivi, akabebwa. Baba yake amembeba, ni baba alimbeba, shingo limeanguka kwenda hivi. Anakuja, watu wote macho wanafungua, waangalie huyo Mungu ambaye Hosana imeleta hapa atafanya kazi ama hatafanya. Haleluya. Siku hiyo nikaona sasa alipoletwa tukachukua kiti. Sasa ukienda kila mtu macho hivi anataka aone sasa Mungu. Haleluya. Kijana hawezi kuongea, hawezi kusimama. Sasa tunataka tuite Mungu. Tukaomba. Sijui kama kuna watu walikuwa kwenye crusade hapa, lakini kina Mama Foto walikuwa, Mama Nyanso alikuwa. Mimi huwa natoanga mfano ambao ni live, sio kama ubiri wengine kukusanya kusanya tu maneno uongo. Nasema kitu the real. Maana nikisema kitu cha ukweli kitakuokoa na wewe. Haleluya. Kitakusaidia. Sasa tukaanza kuomba. Hakuna mtu, yani kama kuna maombi kila mtu jicho anaangalia. Mpaka ukienda kuangalia macho yote yanaangalia. Nikakumbuka Elia aliita Mungu na ijulikane. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati kuna ugumu, acha watu waone Mungu. Unajua uko na Mungu, ni wewe tu mthibitishe Mungu huyo. Pale pale unapoishi, pale unapofanya kazi, thibitisha Mungu huyo umjue. Haleluya.
Tukaita, tukaanza kuita Mungu Bwana, tunaomba. Mara nyingi nasema kwamba unaomba mpaka mtu unasikia, unafungua macho unaona labda huyu mtu amefariki, ukiona bado yuko, unaendelea kuongeza nguvu. Unaweza ukaenda kuomba mtu kumbe ameshakufa, maana hali aliyokuja nayo si ya kuachilia ya kuamini. Tukaomba Mungu, tukaomba Mungu, nikasema Mungu, na ijulikane mahali hapa kwamba ni wewe, ni wewe umetupa nafasi hata kuja crusade kukuabudu hapa. Baada ya kuomba, tukauliza kijana, jina lako ni nani? Akaanza nikajua Mungu hapa amefanya. Haleluya! Hakuna mtu aliambia mtu shangilia kwa kiwanja. Kila mtu aliposikia mtoto ambaye asingeweza kuongea ametoa sauti, kila mtu akashangilia. Nikasema Bwana ulikuwa na kusudi na siku hii ya leo. Haleluya. Sasa Eliya anamjua Mungu. Naomba urudi kwa ile nani yetu dunia uone. Kuabudu Mungu wa kweli ni faida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna vitu ambavyo tunapigana navyo. Kuna watu ambao wanatupiganisha, huwezi kujua. Siku moja nikawa nasema kwamba kama Mungu angekufungulia nyuma uone maadui, usingeacha kuomba. Si wote wanakuombea mema, si wote. Haleluya. Tena wengine tu sie tumewakosea, unakula vizuri na familia yako, maneno adui watainuka kwa sababu ya hiyo. Unasomesha watoto wako, adui watainuka kwa sababu ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umejenga kanyumba tu, hata nikasemi umetengeneza tu, hata watu wengine wakapiga plasta tu, adui watainuka kwa sababu ya hiyo. Lengo lao hakuna. Ndio maana mara nyingi unaanza kufikiria wakati mtu yuko hana uwezo, hana maisha mazuri, utasikia wanamsema msema, sasa hata huyu achana naye, hana hili wala lile, hiyo itasema. Wakati Mungu tena ataanza kukuinua, utasikia maneno. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia wakati Muhiri amenunua kapikipiki, utaanza kusikia sasa hata yeye ile kazi tu yenye anafanya ile nimefanya, amenunua hii. Hayo ni maneno. Wakati wanayasema hayo, una Mungu wa kweli ambaye amesimama na wewe. Haleluya! Una Mungu wakati unajua, wakati mambo umeyasikia, usijibu. Wakati umesikia unanenewa vibaya, wakati unasikia watu wanasema kinyume na kile ulicho nacho, usijibu. Enda kwa magoti ya Mungu, waambie Mungu, nataka uwathibitishie wewe ndio umesimama na mimi. Haleluya! Acha kupigana na watu, acha waongee, maana Mungu anataka kuwathibitishia yani anataka kujithibitisha kwao, wajue kwamba yeye ndio Mungu wa kweli. Haleluya! Anajiita kwamba ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, ako pamoja na wewe. Haleluya! Sasa wakati wa kutoa dhabihu Eliya ndio hii hapa sasa, ndio ile tulisoma. Tunaruka mpaka pale 36. 36 inasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu na katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako. Haleluya! Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuna wakati inafika Mungu ajidhihirishe, maana ameona adui wamekuwa wengi. By the way, wote alikusaidia. Wakati mambo ya watu wanakuwa juu, wakati adui wanakuwa juu, ndivyo Mungu anakutia nguvu zaidi. Haleluya, ili ustahimili. Manabii wa Baali walikuwa 450, Eliya alikuwa ni mmoja, lakini sasa Mungu alikuwa upande wa Eliya, akamtia Eliya nguvu.
Biblia inasema kwamba akasema ijulikane. Eliya ametengeneza ng'ombe, amechinja, amempanga juu ya kuni. Wamechukua maji mapipa, wamemwaga drums, ni drums, ngoja uone. 30. Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Wakamkaribia, akatengeneza madhabahu iliyokuwa imevunjika ya wana wa Yakobo iliyojiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Na akaijenga madhabahu na mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu, akaizungusha madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akajazeni mapipa manne maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa. Unaona, baada wamepanga kuni, ilibidi wachukue maji mapipa manne wakamwaga chini, ili wasije waone labda Mungu huyu, labda Eliya katika zile kupanga kuni, labda aliweka moto chini, akawaambia chukua maji mumwagilie. Haleluya. Mwaga maji, msifikiri mimi ni mimi niliweka moto, mwaga. Si kawaida, si rahisi moto kuwaka sehemu ambayo kuna maji, kuna unyevu. Hata wale ambao saa zingine mnapikia nje, mvua ikinyesha, huwezi kuwasha moto hapo, lazima utafute majivu uje uweke ndio moto uweze kuwaka. Lakini Eliya kwa Mungu haikuwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Imekuwa pipa drums ile zimemwagwa kwa kuni, kwa nyama, imekuwa maji maji. Sasa anasema basi jioni Eliya anasema hivi, Baba, na ijulikane leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo wewe ndio Mungu unaijibu katika moto, na ijulikane. Kuna wakati inafika unamwambia Mungu, na ijulikane Bwana. Haleluya. Kama leo kwa nilivyokuwa nimesema kule Tanzania Kariakoo, kuna watu wako chini. Naamini wale wako chini hawajakosa. Naamini usiku, ndio maana nilikuwa nafundisha kwamba kuomba Mungu kwa wakati mgumu, watu ako chini anawasiliana na wenzake, kilengo lake haulizi msaada wa mtu, anajua Mungu. Haleluya. Leo kuna situation unafika, lazima uombe Mungu. Huwezi kuambiwa, unaomba Mungu. Hata wale hawajui kuomba. Kama wale mnasafiri kwa magari ya abiria wengi, wakati na kitu kakitokea, mnasikia hata wenye hawajui, "Oh Jesus, Yesu, Yesu." Hata mwingine hajawahi kuingia mlango wa kanisa, lakini siku hiyo anataka Yesu afanye nini? Amsaidie. Siku moja tulikuwa tunaenda Tanzania, kufika hiyo barabara, wale ambao mnaenda Mto Mara inaitwa Kirumi, kuna slope hapo. Sasa basi tulilokuwa nalo ni kama brakes zilijaa. Sasa hakuna mtu aliambia mtu Yesu, Bwana Yesu, hakuna mtu aliambia mwingine sema. Sasa nikiwa kwa hilo basi nikasogea, nilikuwa kwenye kiti cha nyuma, nikasikia nisogee, nikasogea, nikafika karibu huo mlango ulikuwa unaitwa staff hiyo ambao conductor anakaa. Nasikia nifungue niruke nje. Nikasikia wakati huo mimi hata sikuwa pastor, ilikuwa ni mwaka wa 2005 hivi. Nataka sasa niruke, maana nasikia gari breki zimekata ni yani ni steering tu, dereva anang'ang'ana. Naamini kwa maombi ya watu walioomba pale waliweza kunisaidia, na Mungu akawa mwaminifu, hakuna gari tulikutana nalo, akang'ang'ana akang'ang'ana. Mimi nikasema kwamba ni Mungu amesimama na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu hajaruhusu hata chochote kitokee, lazima utatoka huru. Haleluya. Sasa Eliya anaita Mungu. Kama leo vile tunaenda kuita Mungu, uko tayari tuite Mungu huyu? Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa shida unayopitia, uko tayari Mungu akasema leo ijulikane, leo kwa shida unayoipitia Mungu ajulikane kwamba ndio Mungu. Haleluya! Kama mama mmoja alikuwa anatoa ushuhuda analia, mama, mimi nasema leo Mungu ajulikane kwamba ndio Mungu anayejibu katika moto. Haleluya! Mungu hahitaji support kama vile mwanadamu eti asapotiwa. Ndio unaona Eliya, Musa anachunga kondoo za Jethro anko, anasikia kichaka kinawaka, anasikia sauti inamwambia Musa, toa, vua viatu. Kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Akaona miujiza, eti moto unawaka lakini hauchomi chochote. Sasa Mungu anamwambia hapa hivi, yeye ni Mungu, hahitaji any support, atafanya chochote kwa wakati wake, anajitegemea peke yake. Haleluya! Hiyo ndio tafsiri ya kichaka kinawaka lakini hakiteketei, kwamba Mungu hahitaji support yoyote, lakini anafanya lile awezalo. Haleluya! Nimeshawahi kupata ufunuo huo. Ndio hiyo sasa, kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Kuna hali unaipitia mpaka umekuja kanisa leo, nasema Mungu, hali hii nimeipitia kwa muda, iko kwa moyo wangu, naomba sasa ilete karibu na ijulikane. Kuna spirit ya matanga. Mimi nasema kwa jina la Yesu, wanaopanga matanga kwa familia yako yakawarudie wao wenyewe. Hatuziki mtu, hatufi, tunaishi tukiyasimulia matendo makubwa ya Bwana wetu. Haleluya. Wanaosubiri waje matanga kula kwako, sisi hatuziki, sisi tunamuita Mungu aliye hai. Haleluya. Miaka yetu bado. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yale wanayopanga, mimi najua kuna watu wanapanga maneno kinyume na wewe, lakini Bwana asimame na wewe, asambaratishe kile wanachopanga katika vyumba vyao vya siri, katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe ni Eliya, umebeba Mungu wa kweli. Biblia inasema kwamba Eliya anamwambia acha tuite Mungu sasa, acha niite Mungu wangu ninayemjua, Mungu ambaye amenisaidia, Mungu ambaye wakati mmoja amepasua. Eliya alikuwa na sababu za kuita Mungu. Mungu kuna mambo mengi ametangulia kufanya kwa maisha yako. Kwa hivyo yale ambayo ametangulia kufanya bado atafanya zaidi ya mengine. Haleluya. Ndio hiyo ninapoenda kumalizia, nasema kwamba unisikie e Bwana, 37, 37, unisikie e Bwana, ili watu hawa wajue. 37, unisikie e Bwana, unisikie ili watu hawa wajue kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati unasema Mungu, watu hawa wajue kwamba wewe ndio Mungu. Wamekuwekea maneno, wamekusemea maneno. Kuna watu wengine mnasemewa maneno kwa kile Mungu anafanya kwa maisha yenu. Watu watasema maneno, wewe waambie Bwana na ijulikane wewe. Haleluya! Usiwabebe. Ha? Mimi nikufundisha leo, mtu anayekusemea lolote la uongo juu yako usimbebe. Haleluya! Usimchukie, wewe mpende tu. Andiko linasema kwamba adui yako mwombee, Bwana asifiwe. Aishi, aone yale Mungu anafanya juu ya maisha yake. Siku moja ndugu fulani, my brother anaitwa Nchama, akaoa. Alipooa, wakati huo mimi nilikuwa Tanzania miaka